Simanzi na vilio vimetanda katika familia ya Rafaeli Samsoni Kakwila kwa kumpoteza ndugu yao mpendwa Lucas Rafaeli Samsoni Kakwila aliyefariki kwa ajali ya pikipiki. Yeye akiwa kama bodaboda alikuwa ametoka katika kijiji cha Nyachenda kilichopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma, akiwa anaelekea kijiji cha Kitanga. Akiwa amefika maeneo ya kijiji cha Herushingo, ghafla ng'ombe alikatiza barabara na kumgonga ng'ombe huyo, ambapo aliweza kuanguka chini, hatimaye kukimbizwa katika kituo cha afya cha Shunga kilichopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Madaktari walijitahidi kuokoa maisha yake, lakini jitihada hizo zilishindikana, akawa amepoteza maisha. Wananchi wakiwa wamemaliza kumhifadhi katika nyumba yake ya milele, nao familia na viongozi wa serikali ya kijiji waliweza kuzungumza haya.
Ifuatayo ni historia ya marehemu. Marehemu alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1989. Chanzo cha ajali. Marehemu alikuwa amepeleka abiria tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hivyo katikati ya Herushingo na Majengo kulikuwa na vumbi kubwa iliyosababishwa na pikipiki iliyokuwa mbele yake. Ghafla ng'ombe akakatiza mbele yake, akajitahidi kumkwepa ikashindikana, akawa amemgonga ng'ombe kisha akaanguka. Baada ya hapo alijitokeza msamaria mwema aliyekuwa na gari akampeleka kituo cha polisi ili apewe PF3. Akawa amepewa na akampeleka kambini. Ikashindikana, akapelekwa kituo cha afya cha Nyamidaho, pia ikashindikana, akapelekwa hospitali ya Shunga akapewa huduma haraka mnamo saa 5 za asubuhi. Ilipofika saa 8:30 hali ilibadilika, akaanza kupumua kwa shida. Mnamo saa 9 kamili alasiri tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023 marehemu aliaga dunia. Mpaka umauti unamfika, marehemu ameacha mke mmoja na watoto 6 tu. Tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Waliotoka nje ya kijiji, ndani ya kijiji, wa baba, wa mama na viongozi wote kwa ujumla, tunatoa shukurani. Hii kazi mnaweza kufikiri ni ndogo, lakini hii kazi ni kubwa. Leo ni kwetu kwenye familia hii, lakini kesho au hata baadaye kwenye familia nyingine. Kwa hiyo nimeona kama mmekuwa na moyo mzuri kwa niaba ya kusaidiana kazi hii. Kwa hiyo tunatoa shukurani kama familia.
Huyu aliyetutoka alikuwa ni katibu wangu. Kwa hiyo mama hapa kwa masikitiko makali. Pia tumekuja na rambirambi.
Naomba msiba uwe wa utulivu. Yaani kile ulichokishuhudia ndio hicho, ni kazi ya Mungu. Kuna wengine wanakuwa wataalamu wa kusema. Sasa unaweza ukasema maneno mengine ukahitaji utolee majibu, kitu ambacho sio vizuri.